Bwana ndiwe genge langu na ngome yangu. Kwa ajili ya jina lako. Haki yako uniponye. Nishangilie, nizifurahie fadhili zako. Bwana, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ilivyokuwa mwanzo na iwe sasa na siku zote na milele na milele. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu aliowaridhia. Wakae nanyi.
Somo la pili linatoka Warumi 11 mstari wa 25 mpaka 27. Warumi 11 mstari ni ule wa 25 hadi 27. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msiijue siri hii, ili msijejiona kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sababu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Na hili ndilo agano langu nao, nitawaondolea dhambi zao. Amen.
Tunaukaribia Yerusalemu, mji mzuri wa Yerusalemu, kila mtu atafuta wokovu apate ingia Yerusalemu. Tunaukaribia Yerusalemu, mji mzuri wa Yerusalemu, kila mtu atafuta wokovu apate ingia
Kristo. Ndugu zangu, nikatamani sana tutambue kwamba utukufu wa Mungu upo, na kwa kuwa utukufu wa Mungu upo, ziko changamoto, kuna mitihani, lakini tutashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu huyu ambaye yeye aliyepita katika changamoto hizi, aliyeutazama dunia na ulimwengu mzima akaubeba, alishinda na zaidi ya kushinda. Na sisi ambao tunayomwamini, kwa wewe unayomwamini na kumtegemea, utashinda kama Bwana wetu Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Ndugu zangu, katika leo tuone tu kwamba kuweka malengo yako bayana, malengo yako wazi kwa Mungu kuna baraka nyingi sana. Na ndivyo ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake na kipindi chote akiwa akiwafundisha, akihubiri, akiponya, alikuwa anawaonyesha mipango na taratibu za Mungu na kumfunua Mungu hapa duniani, ili kwamba hata anapoondoka basi katika mwili wake hapa duniani, lakini wale ambao wanaobakia wanafunzi basi wakaendelee kuyafanya yale ambayo kumfunua Mungu, kumuonyesha Mungu, kuonyesha ukuu wa Mungu, na si wenyewe tukijua kwamba ukuu wa Mungu uko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapotafakari habari ya wale wanafunzi wa Yesu leo hivi, sisi ambao mmebatizwa, tumebatizwa tu wanafunzi wake. Huo ni wito ambao uko katikati yetu kwa ajili ya kwenda kuendelea kuifanya kazi ile ambayo Mungu ameweka katikati yetu, maana tumetumwa katika utume katika Mathayo mlango ule wa 28 mstari ule wa 19 mpaka 20, tunaelezwa jinsi ambavyo ya kwenda kuendelea kuifanya kazi. Kwa hiyo hatujaambiwa tukae mahali pamoja, tunaendelea kuifanya kazi siku kwa siku, na unatakiwa uifanye kazi siku kwa siku katika maeneo matatu. Maanake maneno yako yaendelee kufanya kazi, lakini matendo yako yaendelee kufanya kazi, mawazo yako siku kwa siku. Kwa hiyo mwanadamu Mkristo mahali popote alipo anaendelea kutukuza utukufu wa Mungu, anaendelea kumuonyesha Mungu jinsi ambavyo alivyo. Na Yesu ndivyo ambavyo alivyoweka haya mambo yote bayana mbele za Mungu. Ukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo mlango huu wa 17, jinsi ambavyo anavyotukumbusha tusiwe mahali pengine, tusiwe wepesi wa kuongea sana. Unaweza ukaongea sana, ongea yale ambayo umetafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kipindi hiki ambacho Yesu alichukuliwa na anawekwa katika mikono ya watu, anaweka mikono ya watu, anawekwa kwenye mikono ya watu, na sio anakaribishwa ili aweze kula kama sherehe. Najua tumefanya sherehe nyingi nzuri na zenye furaha, lakini anapelekwa ili kuteswa, ili kuuawa. Lakini tunamshukuru Mungu, ushindi upo, ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Yesu aliweka mipango au kusudi la Mungu kwa wanafunzi wake. Tena anasema mwana wa Adamu atakwenda katika mikono ya watu, nao watamuua, siku ya tatu atafufuka. Hili ni tangazo. Na sisi tuna matangazo madogo madogo tunayokuwa nayo, tunapata hata hapo sharikani tumepata matangazo ya wiki hii, si ndio jamani? Lakini kuna matangazo mengine yanashtua, yanashtua sana. Na hata wanafunzi wa Yesu, huu mstari wa 24 wanasema wakashtuka sana, wakashtuka sana. Na ahimidiwe yuko Mungu ambaye yeye ni mfariji wa siku zote, Yesu akiwa upande wetu.
Inawezekana kuna taarifa, matangazo tunayosikia katikati ya familia, katikati ya ndoa, katikati ya kazi zetu. Kwa jumla katika siku tunakutana na matangazo mbalimbali yanatushitua, yanatutoa mahali tulipo. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi hawa, msishituke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako usishituke. Yesu anawaambia wanafunzi hawa msishituke. Kwa maneno mengine, tangazo hili ni la kushitua, lakini tangazo hili linaonyesha kwamba uko ushindi mbele yake. Uko ushindi mbele yake. Maana tangazo hili lilikuwa sio la kawaida, wala sio tangazo ambalo Yesu anapoonyesha wamekutana na hofu, lakini sio tangazo la hofu, kwa sababu alikwisha kuwafundisha, alikwisha kuwaeleza, alishawaonyesha mipango yake na Mungu, kusudi la Mungu kumtumia Yesu atumie mwili huu ambao mwana wa Adamu. Anaposema mwana wa Adamu, maana yake kulikuwa na yule Adamu wa kwanza ambaye yeye alifanya makosa, alimkosea Mungu, akawa na dhambi kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini akafika mahali Mungu akamtuma huyu Yesu sasa autumie mwili ule ili usulubishwe, ili awawe, lakini atakapofufuka afufuke na sisi, afufuke na maisha yetu, atupe wokovu mwingine katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Ndugu zangu, Yesu anasema msishituke. Yesu anawaambia wanafunzi hawa ili kuwaweka katika kisaikolojia, ili kuwaweka mawazo yao waweze kukaa vizuri wakati ambapo atakapoondoka, wasije wakashtuka. Mungu wetu ni mwaminifu, anatuonyesha upendo tena wa pekee. Mungu alichukua mwili huyu wa Yesu kwa lengo la kutukomboa wote tukimwamini na kumtegemea. Katika Yohana mlango ule wa 15 mstari ule wa 13 anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huu ndio upendo ambao tunaona Mungu ameufanya kwa kupitia Yesu Kristo. Ndugu zangu, hatuwezi kutoa uhai wetu, maisha yetu kwa watu wengine kama Mungu asipokuwa ndani yetu. Hatuwezi kama ndani yetu Yesu Kristo hayupo. Ni wito kwetu tumkaribishe Yesu katikati ya maisha yetu. Hata kama usipomuuliza kwamba unatumia nguvu gani, iko nguvu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu apewe sifa. Kwa hiyo tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu wakati yeye akiwa ndani yetu. Kwa hiyo leo kutafakari kwetu na tunapoanza kumuona kazi hii ya Yesu kuendea msalaba, mpango huu wa Yesu kuendea msalaba, itupe sisi kutafakari kwamba ndani yetu Yesu awepo, nguvu zake ziwepo, na kwa njia hiyo ili kazi hii iweze kufanyika na sisi tuwe katika sehemu ya kazi hii ya Mungu. Ndugu zangu, Yesu anasema atafufuka siku ile ya tatu. Atafufuka siku ya tatu. Maana yake tutakuwa tuna hapa ndipo mahali ambapo imani yetu ilipo. Ni wakati wa Yesu anapoendea msalaba. Hii tunasema ni habari njema. Anakwenda mwenyewe msalabani, na huu ndio upendo wa kweli. Anakwenda kulipa gharama ya wokovu wetu kwa njia ya kifo chake pale msalabani. Yesu anaenda msalabani, sio kwamba hakuwa na hofu kama mwanadamu, bali aliishinda hofu. Na sisi leo, hebu tuishinde hofu ambayo tunaziona katikati yetu. Kuna mahali pengine tunakuwa na hofu na mashaka, njia zetu, maisha yetu.
Jambo Mungu amekupa neema kubwa, ameiweka mikononi mwako, unasema hili litawezekana kweli? Unaanza kuweka hofu, mashaka, adui si atakuja kufanya hivi. Mungu anaweka maono katikati yako, unaanza kuwaza hivi, si Mungu, shetani atakuja kufanya hivi. Shetani ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaweza akawa kitu kikubwa kwako kama Yesu hayupo. Kwa hiyo ndugu zangu, tulivyo hapa, chapa ulio nayo ya msalaba usoni na kifuani ni nguvu ya Mungu. Na hiyo una uwezo wa kumwambia shetani, kumwambia mchawi na nguvu zake, nimesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama msalaba, tazama chapa ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Hiyo ina nguvu ya kukugonga, kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjaona wachawi wakianguka na kupotea? Hamjaona wachawi wakija kusarenda mbele yenu? Bwana Yesu asifiwe. Hata watumishi tunapokuja kanisani, kuna kitu kingine kinakuja hapa, tunasema ngoja tukijaribishe, tukijaribishe. Nataka kukuambia, ukijaribisha unajaribisha Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo utapigwa, utapigika, hutaishi kwa jina la Yesu. Lakini tafakari sana unapokuja katika ibada, ukiangalia msalaba, angalia jinsi ambavyo zile miba na damu yake iliyomwagika pale msalabani, hiyo itoshe kabisa kukuweka huru, itoshe kabisa kukuondoa katika hofu na mashaka. Na hilo litupe hiyo, tusimame katika imani yetu. Ndugu zangu, kuna watu wengine ambao wamesimama kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vilivyopo sasa hivi. Tusiangalie vitu. Ndugu zangu washarika, inawezekana Mungu anasema nasi mara kwa mara, lakini tunashindwa kumwelewa sababu tu ya mawazo yetu ya kibinadamu. Lakini pia mahali pengine tunaposikia, yawezekana ni nguvu zetu tunaziangalia, lakini mahali pengine tunaangalia umaarufu wetu, tunaangalia utajiri wetu, tunaangalia elimu ambayo tulio nayo, tunaangalia cheo ambacho ulicho nacho, lakini tunafanya hivi vitu vinatufanya sisi tusielewe ukweli wa neno la Mungu katikati yetu. Na hii tumuombe Mungu, na tukijua kwamba vyote tulivyopewa ni kwa neema ya Mungu. Ufike mahali uone vyote ulivyo navyo, uviweke chini, uvikanyage, uviambie tulia, visikutawale. Nguvu zako zisikutawale. Ubora ulio nao mzuri usikutawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hivyo vile ulivyo navyo, useme hivi ni sehemu ya kumtumikia Mungu. Kama unaimba, imba kama unakufa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahubiri, hubiri kama unakufa leo. Lakini maneno ya Mungu anatuambia fanya kama hutakufa maisha. Na ndio maana leo tunaona watu waliojenga hata mashule, hata makanisa, hata mazingira. Leo hivi tunavyokaa kwenye viti vizuri, kuna watu waliokaa chini ya miti, kuna watu waliokalia mawe ibada nzima, wakasikiliza wamekalia mawe. Utamwona tu mtu anakaa, baadaye anasimama, anaenda kutafuta kwenye udongo, anakaa pale, anasikiliza. Ndio ibada ilikuwa kipindi chao. Wakafanya kwa uaminifu, wakasimama kwenye nafasi yao. Sasa wewe unakaa kwa starehe, unakuja na nguo yako nzuri, hata kachembe kavumbi hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walifanya kwa bidii zote, hao walifanya hivyo, na hivyo vitu vinaishi kuliko wao. Ndugu zangu, kuna majumba, kuna mashule, kuna taasisi mbalimbali leo hivi zinaishi kuliko watu ambao waliovifanya. Unasema hii ilijengwa na babu fulani, lakini alishakufa. Hebu wewe ujiulize, maneno yako, matendo yako, kazi zako zinafanya kitu gani ili kuendelea kuonyesha ukuu wa Mungu na makusudi ya Mungu hapa duniani. Ndugu zangu, vitu hivi vitupe sisi kusogea mbele kwa Mungu, Kuendelea kuangalia tena, vitupe sisi kuisikia sauti ya Mungu, lakini kuelewa neno la Mungu. Matatizo yasikuondoe kwenye lengo la Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 6:33 inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Lakini katika Waefeso 6:11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani hawezi kukuteka mawazo yako, maneno na matendo yako pale ambapo umevaa silaha zote za Mungu. Ndugu zangu, tukumbuke kuna watu ambao waliosimama katika imani hata mahali pengine wakatishiwa, wakafika mahali pa kufa. Tunasikia wakina Yusufu mahali pengine walivyotendewa, tunajua historia yake, lakini tunajua habari ya wakina Daudi jinsi ambavyo walifika mahali pengine, hata yule Sauli akafika mahali anataka kumuua kabisa, na hata kwenye pango mahali pengine akashika mpaka na lile vazi wakiwa kwenye pango kwa kiasi cha kutaka kumuua. Lakini hawa kwa kuwa walikuwa na Mungu ndani waliweza kushinda. Lakini yuko Yesu ambaye yeye kwa kuja akasimama katika imani ya Mungu. Yeye ni Mungu kweli katikati yetu. Huyu aliweza kuyatenda, akapewa jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lililopimwa likapimika, lililo juu ya mambo yote, kwamba wakati wote ukilitaja jina hili, kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye taabu, kwenye adha yoyote ulio nayo, ukilitaja jina hili lililobarikiwa, jina hili takatifu lililotoka juu, lililodhihirishwa na Mungu kutoka katika anga za juu, anga za kati na katikati ya mazingira yetu, na hata kuzimu wanajua jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mngepiga makofi mshangilie Mungu. Ndugu zangu, kwa maneno haya, hebu tuone kwamba ni wakati wetu wa kuchukua nafasi hii na tumshike Yesu huyu, tulitumie jina hili wakati huu tunapoendea katika msalaba, wakati huu tunapoendea katika ushindi, tukijua kwamba mateso tulio nayo ni ya muda tu kitambo, lakini uko ushindi baada ya maisha haya. Tutavikwa taji na zaidi ya kuvikwa baada ya kumaliza maisha haya. Jambo ambalo Mungu analolisema juu yetu ni kwa ajili ya kuikataa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusimame, kumbuka dhambi yako ulio nayo, umwambie Mungu akuondolee. Yesu Kristo, damu yake, msalaba huu ambao tunaouangalia, ili ukaweze kutenda kazi yetu. Maana nguvu za Mungu zitapita, zitakupenya kama iko dhambi iliyo katikati yako. Ni lazima usarende, mwambie Bwana Yesu, inawezekana ninazozijua na nisizozijua. Hebu tuseme maneno haya machache, tuone tu kwamba tunayojua na tusiyojua, Mungu atuondolee. Na Mungu akituondolea, basi kazi hii ya Mungu ya wokovu ipo katikati yetu. Hebu simama kwa dakika moja utafakari. Mungu mtakatifu, Baba wa rehema, watu hawa